Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa mteja imelazimika kuwatembelea wateja wake na kuwapatia zawadi mbalimbali kama sehemu ya kutambua mchango wao wa ulipaji wa ankara za maji kwa wakati. Akizungumza mara baada ya kutembelea wateja hao, kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA Bi Mwanaandani Mtonyi amewataka wateja kuendelea kulipia bili zao kwa wakati, pia akisisitiza wateja wasome na kufuatilia jumbe zao wanazotumia kwa simu ili waweze kulipa ankara zao za maji kwa muda.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwanandani Ali Mtonyi, ni meneja wa huduma kwa wateja Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi. Katika zoezi hili nimemwakilisha mkurugenzi wa huduma kwa wateja. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja ni wiki ambayo inaadhimishwa kila mwaka mwezi wa 10, wiki ambayo inakuwa ni wiki nzima ya pili ya mwezi wa 10, ambayo kwa mwaka huu imeangukia tarehe 7 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa 10 2024. Mamlaka ya Maji katika kuadhimisha wiki hii tuliamua kutambua mchango na kuwathamini wateja wetu katika zoezi zima la kuwapa huduma bora na endelevu. Kwa siku ya leo, siku ambayo ni siku ya kilele, tumehitimisha zoezi letu la kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja kwa kuwatembelea wateja wetu. Wateja wetu wote ni wateja bora, lakini tumechagua baadhi ambao wamewakilisha wateja wengine kwa kuwapa zawadi na vyeti vya kuwatambua na kuonyesha kwamba tumewathamini kama wateja. Katika wiki hii tumeendelea kuwasisitiza wateja kwamba tunawasisitiza kuwa wanalipa bili kwa wakati. Mteja akipata bili anatakiwa alipe ndani kwa wakati. Bili inatakiwa ilipe ndani ya siku 30 kuanzia siku aliyopata ankara yake. Kwa hiyo bili hiyo isije ikakutana na bili nyingine, hapo itaanza kumletea mteja changamoto ya kulimbikiza bili. Tunawasisitiza sana wateja kulipa ankara kwa wakati. Kingine ambacho ndani ya wiki hii tunawasisitiza sana wateja ni kuzisoma kwa umakini sana ujumbe mfupi wa maneno zinazotumwa kutoka mamlaka. Mfano, kuna ujumbe unaotumwa kila wakati wa kusoma mita. Mita yako inaposomwa, mteja unapata ujumbe wa maneno ambao unakushirikisha usomaji wa mita yako. Unakueleza ni matumizi kiasi gani umetumia ndani ya mwezi husika na ni usomaji wa namba ngapi ambao uko kwenye mita yako, na ujumbe ule mwisho wake unakusisitiza kwenda kuhakiki kilichosomwa kwenye mita yako. Kwa hiyo wateja wetu tunawasisitiza sana kuzichukulia kwa umuhimu sana na kwa makini sana ujumbe zile na kwenda kuhakiki mita yako, ili pale panapotokea changamoto unaweza kututaarifu kwa haraka na sisi tutaipokea kwa haraka na kuitatua. Wateja wetu tunawapongeza sana, tunawathamini sana na tunawakaribisha sana Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi.
Mmoja wa wateja wakubwa anayetambuliwa na mamlaka hiyo ni Chuo Kikuu cha Mwenge ambaye amewakilisha wateja wote wakubwa kwa taasisi zilizopo katika manispaa ya Moshi, naye amepongeza huduma nzuri zinazotolewa na mamlaka hiyo.
Ya maji kwamba labda ni kwa sababu technical problems zinakuwepo, lakini mnachukua muda mfupi sana kuhakikisha kwamba maji yamerudi. Naona hilo linawapa watu ahueni sana katika kuendelea na shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru na tuwatakie ufanisi katika hizo shughuli ambazo mnafanya, na basi huduma kwa wateja iendelee.
Tunashukuru pia kwa kututambua kama wateja wenu tena waaminifu wazuri, na tunashukuru pia kwa certificate ambayo mmetupatia, lakini pia na zawadi ambazo mmekuja nazo. Mwokozi mkubwa ni MUWASA, na tumekuwa unampigia tu simu, anasema basi ngoja tutakuja hapo, tutaelekeza maji zaidi Mwenge kwa kipindi hiki angalau tuweze kubalance. Sasa huo ni huduma nzuri kweli. Basi tuendelee kushirikiana.
Mamlaka pia imebisha hodi kwa wateja wake majumbani na kutambua mchango wao katika swala zima la ulipaji ankara za maji.
Ya, mimi naitwa Tumaini Henry Masue, ni mteja wa MUWASA na nimekuwa kwa kipindi kirefu sasa, lakini pia nimekuwa nikilipa bili zangu kwa wakati kwa sababu ni wajibu wangu mimi kupata huduma ya maji na kuzilipa huduma hizo kwa muda unaotakiwa bila kuvusha mwezi. Lakini pia nina tabia pia ya kuona kwamba mimi ni mtumishi wa umma, sio wakati wote naweza nikawa nyumbani nikapata bili na kulipa, lakini teknolojia sasa hivi imerahisisha, hauletewi nyumbani, unaiona kwenye simu, kiganja chako, kwenye simu yako, na ni wajibu wako sasa kulipa kwa kutumia control number. Na mnavyojua control number inaweza kulipa kwa mtandao wote wa simu, popote ulipo, una hela unalipa. Lakini kumbuka pia unavolipa kwa wakati, maana yake unarahisisha maendeleo ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba huduma ya maji inatakiwa kuwafikia wengi, Lakini katika kulipa huduma hiyo ina maana ya kwamba umewezesha watu wengi kufikiwa ili waweze kupata huduma ya maji kwa wewe kulipa kwa wakati, kwa sababu pesa ile inahitajika katika kurekebisha miundombinu na pia kuboresha pia namna ambavyo wengine wanapaswa kupata maji. Na nafahamu ya kwamba pesa inapolipwa kwa muda ule, maana yake mamlaka hii ina mipango ya matumizi ya pesa hizo kwa maana ya action plan yake, na wateja wote wanapolipa kwa muda, basi mamlaka hii itaweza kufikia malengo yake kama ilivyojiwekea, na watu wengi wakapata maji bora safi kwa wakati na jinsi ambavyo wamepanga, na kila mtu akafurahia huduma ya maji hapa mkoani Kilimanjaro na viunga vyake na hata sehemu nyingine ambazo MUWASA wanaofikia kwa ajili ya kuwapatia maji.
Lawrence Chakusaga, naishi maeneo ya mamlaka mji mdogo wa Himo. Leo kama nyie watu wa idara ya maji mlinitembelea, kwa kweli nimejisikia faraja kubwa sana. Na kingine sio kama najisifu, mimi huwa na tabia moja ya bili wasisubiri. Nikipata hela kidogo, hata kama bado sijapata message, naenda kulipa bili. Nikijua hela yangu ipo wapi, idara ya maji. Nishazoea kupata message zangu kwamba ikija wanakata pesa na kuna balance yako bado ipo wapi? Kwenye idara ya maji. Kwa hiyo mimi nawashauri hata wateja wengine wenzangu, na nitaendelea kuwaambia, ukipata message ya maji huwa inakuja message kabla kuandaa bili, na wakija nakwambia kabisa nenda kahakiki mita yako, usomaji wa sasa na uliopita, unaonyesha kule message yako na unapewa namba ya mhudumu ambaye anakuja kusoma nini mita namba. Kwa hiyo kama unaona mita yako iko sawa sawa, unaweza kumpigia simu. Mimi siye kupata changamoto yoyote. Na kwa leo hii ambayo mmekuja kwangu kwa heshima kubwa ambayo mmenipa siku ya leo, mimi nitakuwa balozi mzuri sana kwa marafiki, majirani na wenzangu. Nitaendelea kuhamasisha. Tena sasa hivi mji wa Himo mimi nasema shukuru Mungu, maji ni mengi. Maji ni mengi sana sasa hivi. Mtu analalamika maji sasa hivi sijui, lakini mimi naona kwangu maji ni mengi, napata maji mengi. Cha muhimu lipa bili kwa wakati.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWASA kila mwaka huungana na taasisi nyingine duniani kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja kama sehemu ya kutambua mchango wa wateja hao katika jamii na maendeleo kwa ujumla.